A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo tena inshallah tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo kwa mashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na kazi jambo letu au darasa yetu ambayo tulikuwa tumesimamia ya namna ya kuziunganisha herufi katika neno. Leo kwa mashiati llahi subhanahu wa ta'ala tuliangalia katika darasa lililopita namna gani jimun na haun na khaun zinapokuwa katika neno. Ama leo kwa mashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutachukua herufi nne ambazo zinafanana katika uwaji wao katika neno. Nazo ni kwanza ni dalun na dhalun, kisha na raun na zayun. Leo tutaangalia hizi herufi nne jinsi gani zinavyokaa katika neno, jinsi gani zinavyokaa katika neno zinapobadilika badilika. Kwanza kabla sijaendelea, nataka ufahamu kwamba dalun na dhalun na raun na zayun hukumu zake zinapokuwa katika neno ni moja, hazibadiliki, haina tofauti. Kwa hiyo nitaelekeza hapa herufi moja, kisha baadaye zingine nitaziweka kwa mfano ili upate kuona jinsi gani inavyokuwa katika neno. Tukianza na dalu. Dalun inapokuwa iko peke yake inaandikwa kama ilivyoandikwa, yanaandikwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa dalun, inakuwa hivyo iko peke yake. Hapa ni dalun ipo peke yake. Ama inapokuwa ipo mwanzo wa neno, kuna neno afu dalu ipo mwanzo, vile vile inakuwa ni hivi hivi, inakuwa dalu iko hivi hivi inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa hivi hivi dalun, bimaana haibadiliki. Kwa mfano neno, tuna neno da khala, dakhala. Angalia dalu ilivyokuwa hapa, iko mwanzo wa neno, vile vile haijaunganika na kitu chochote, yenyewe inakuwa peke yake ikishikana na neno. Kwa hiyo hapa inakuwa dakhala. Hili neno la Kiarabu manake aliingia, dakhala manake aliingia. Kwa hiyo angalia dal hapa iko peke yake. Vile vile dali inapokuwepo katikati ya neno inakuwa namna hii, inakuja herufi ishamalizia dal, herufi ishamalizia dal, yani hapo ipo katikati ya neno, bi maana huko mbele kuna herufi nyingine, yani bi maana dal mbele yake haiunganiki na herufi yoyote. Inaweza kushikamana na herufi ya nyuma yake, lakini haishikamani na herufi ya mbele yake. Tukija katika hili neno dakhala inakuwa yadkhulu, yadkhulu. Dal iko peke yake hapa, ndio iko katikati ya neno yadkhulu. Dal hii hapa yadkhulu, hii dakhala aliingia, yadkhulu anaingia. Kwa hiyo dal inapokuwa iko peke yake, inapokuwa katikati ya neno inakuwa namna hii. Vile vile ni hali hiyo hiyo inapokuwa dali iko mwisho wa neno, dali iko mwisho wa neno, vile vile inakuwa hivyo katika hali mwisho wa neno. Kwa mfano yamuddu, yamuddu, ana dali hii huko mwisho yamuddu. Hizi herufi nadhani umeshasoma hizi shakla eh. Unasomaje yamuddu? Naona dali ilivyokuwa mwisho wa neno vile vinavyokuwa. Hii ndio hali ya dal inapokuwa ipo peke yake, inapokuwa mwanzo wa neno, inapokuwa katikati ya neno, inapokuwa mwisho wa neno. Namna hii, mwanzo wa neno, katikati ya neno, mwisho wa neno. Dali ni hii huku mwisho. Kwa hiyo dal haibadiliki, inakuwa umbo lake liko vile vile. Vile vile hali ni katika dhalun. Dhalun inakuwa ni hii, hii ni dal. Kama hivi imekuwa hukumu ya dal na dhal vile vile inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa mfano kija kwa dhali, dhalun, dhalun. Hapa dhalu ipo mwanzo wa neno, ipo peke yake. Dhalun, dhalun. Dhalun inapokuwa katikati ya neno, mwanzo wa neno vile vile hapa dhalun, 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 dhalun. Hapa ipo katikati ya neno. Kwa mfano neno dhakara, dhakara manake alitaja au alimdhukuru. Dhakara, unaona dhalu ipo mwanzo wa neno dhakara.
Dhakara, dhalu ipo mwanzo wa neno. Vile vile dhalu inapokuwa katikati ya neno hali yake ni kama hii dal. Kwa mfano hapa kuja ni kwa dhalun, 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 dhalun. Kwa mfano yadhkuru, yadhkuru. Ona dhalun ipo katikati ya neno, na hapa vile vile ipo kwa mwisho wa neno dhalun, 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 dhalun. Mfano nabadha, nabadha, dhal hapa iko mwisho wa neno, yani umbo lake na kwa vile vile halibadiliki, na kwa kama ilivyokuwa hapa nabadha, na dhal iko mwisho wa neno nabadha. Hii ndio hali ya dhalun hapa inapokuwa iko pekee, iko katikati ya mwanzo wa neno, hapa inapokuwa ipo katikati ya neno, na hapa inapokuwa ipo mwisho wa neno. Kwa hiyo ndio hali ya dhali kama mnavyoona, haina tofauti na dali na hukumu yake ndio kama hivyo unavyoona. Sasa na tuangalie hizi herufi mbili zilizobakia, nazo ni vile vile kama hukumu ya dalun na dhalun, nazo ni za kuwa kwamba mwisho hizi herufi mbele yake haziunganiki na kitu, isipokuwa nyuma zinaunganika na kitu. Ama raun inapokuwa peke yake nayo ni kama hivyo kuwepo hapo mstari kwa ra, hapa ipo peke yake. Ama inapokuwa iko mwanzo wa neno, inapokuwa mwanzo wa neno vile vile inakuwa hivi hivi, na kwa hivyo hivyo raun. Kwa mfano rahima, rahima, ana raun iko mwanzo hapo, rahima, ra iko mwanzo, manake haishikani na herufi nyingine mbele yake. Hii hapa ra. Ama ikiwa katikati ya neno vile vile inakuwa ni hivi hivi, inapokuwa isipokuwa inakuwa imeshikana kwa nyuma yake, ndio kunakuwa kuna herufi imeshika kwa nyuma yake, inakuwa herufi imeshika ile ra, lakini yenyewe kule mbele yake ishikana na herufi nyingine, inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Maana hii herufi na mbele ra. Kwa mfano fariha, mfano fariha, fariha, ra ndo hii hapa ipo katikati ya neno, maana yake haishikani na herufi nyingine hapa mbele, fariha. Ama inapokuwa mwisho wa neno vile vile hali ni kama hii umbo. Kwa mfano kama tunasema zajara, mfano neno zajara, zajara, ana ra ni hii huku mwisho, imeshikana na herufi kule. Kwa hiyo ndo hali ya rau inapokuwa iko peke yake, inapokuwa ipo mwanzo wa neno, inapokuwa ipo katikati ya neno, na inapokuwa ipo mwisho wa neno. Ama zayun vile vile, kwa sababu ni ndugu yake na raun, naye hali yake ndo kama hii hii. Unachoangalia tofauti ni nukta tu, kwamba zayun utakuta kuna nukta juu. Inapokuwa mwanzo wa neno vile vile zayun, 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 zayun. Inapokuwa katikati ya neno zayun, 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 zayun. Kwa mfano hapa inapokuwa mwanzo wa neno zakka, kwa mfano hapa zakka, na hapa yuzaki, yuzaki, hakadha yuzaki, zaka, yuzaki. Hapa zayun ipo katikati ya neno. Vile vile hapo kwa mwisho neno zayun, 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 zayun. Yahfizu, yahfizu, yahfizu. Zayun hapa iko mwisho wa neno. Kwa hiyo hii ndo hali ya zayun na inavyokuwa peke yake mwanzo wa neno, katikati ya neno, na hapa inapokuwa mwisho wa neno. Mpaka wakati mwingine inshallah katika darasa ijayo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.